Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ya wokovu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya haki. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi ambaye ninamtazamia, nimemfuata na nimejifunza na nimebadilika sana kupitia yeye. Namshukuru Mungu sana. Kwa kweli sina la kusema, nikiwaza msaada wa Mungu ulivyokuwa ulivyo mkubwa kwenye maisha yangu, naona ya kusema yanakuwa machache. Shukrani zangu bado hazitoshi. Nashindwa niongeje ili Mungu aone ninashukuru. Nashindwa niimbeje Mungu aone nashukuru. Nashindwa nitangazeje kwa watu wajue anasaidia kama alivyonisaidia, naweza kuwasaidia na wao. Nashindwa nitumie lugha gani niweze kueleweka, lakini kwa namna yoyote ile naamini nitaeleweka japo kwa uchache. Nimepewa kuishi leo, hiyo hiyo leo niliyopewa, natamani kama kesho na kesho kutwa sitakuwepo, basi wawepo watu ambao watakuja kuona kwamba kuna wokovu, kuna binti anaweza akashika wokovu asiwe anayumbishwa yumbishwa, kwa sababu nimekuja kuona kwa nini mabinti na wanawake wanakuwa ndo watu sana wanajipitisha pitisha. Ye mwanamke kuolewa anaona ni bahati, ila kijana kuoa anaona sio bahati, yani ni kawaida tu, anamchukua huyu, kesho anamwacha, kesho anamchukua yule. Lakini mwanamke akichumbiwa anatangaza kote, yani kote wajue nimechumbiwa, makelele mengi. Na ndo kitu ambacho nimekuwa nikishangaa sana kwa mama yangu, alikuwa ni mtu bonge sana, lakini wakati amechumbiwa na baba Mbarikiwa alikonda kabisa, yani ukiangalia hata kwenye harusi yake huu moto mmekonda, unaweza ukaweka sijui vijiko vingapi vya maji kwenye picha za sherehe yake, picha ambayo amecheka unaitafutiza. Basi nikiangalia hivyo nasema mbona sasa hivi wanacheka, na sio tu sasa hivi, hata wakati huo mbona wengine wanacheka, yani anaona, yani anasubiria kwa hamu, anaona siku haifiki, kumbe ni wokovu haukuwa ndani au hauwi ndani yao. Nimekuja kuona kwa binti ambaye ameokoka kabisa kabisa, huwezi kukuta na furaha ya kuolewa, kwa sababu unaenda kuishi na mtu ambaye humjui, sio ndugu yako. Na zaidi zaidi umeona matukio mengi, watu wanafanyiwa unyama mkubwa sana, sababu mtu ni usiku akiamua afanye chochote afa apotee au yamemtuma anataka kumalizia na yeye ajiue, utafanyaje? Au utakimbia na utakuwa mgeni wa nani? Au tuachane na hilo. Atalindaje wokovu ulionao? Atalindaje imani ulionayo? Ndio maana mabinti waliookoka au wanaokuwa wameokoka wakati wa kuolewa sio wakati unachekelea chekelea. Kitu cha kwanza kabisa, hofu yake ya kwanza ni je, huyu mtu atanisaidia kumsogelea Mungu, atanirudisha nyuma? Kama atanirudisha nyuma nitafanyaje mimi? Mungu nisaidie, Mungu. Zinakuwepo dua nyingi za Mungu nisaidie, na moyo wake unaonekana kwa namna ya kuinama kwa muda mwingi sana akiwa anaomba msaada na rehema za Mungu. Lakini sasa hivi okokeni dada zangu, okokeni. Basi leo nimekuja na swali au ni kama ni hoja najisemea mimi, lakini pia natamani hata wewe unanisikiliza na wewe uweze kujihoji wewe kama wewe. Mimi kama mimi ni binti ambaye nimetaka niwe toashi. Utasoma mwenyewe kwenye Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10 kwamba wapo matoashi waliozaliwa na hali hiyo kutoka matumboni mwa mama zao, wapo matoashi waliotengenezwa wafanywa na watu, na wapo matoashi walioamua kujifanya wao wenyewe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi mimi nimeamua kujifanya mimi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Toashi ni mtu ambaye anaishi au ameamua kuishi bila mke ama bila mme. Najua kuna watu nawashangaza, wanajiuliza sana, walizoea kuona wadada wa Kiroma wale ambao anakuwa amefunika kichwa kwa namna fulani hivi, kama ni kitambaa inaweza kama kimeishia hivi. Afu kuna nguo special ambazo wanavaa, yani ukimwona popote unajua huyu ni sister. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza hivyo kwamba hivi na makanisa ya kirokole yanaweza kuwemo au, yani wengi wamekuwa wanabaki kwenye maswali, mwingine anabaki kujiuliza nikuiteje sasa, nikuitoashi, nikuite mke wa Yesu, nikuite sister? Mimi nasema Utakavyoniita vyovyote, jina langu ni jepesi sana. Sifa jepesi sana. Sitamani unielewe kwa utangulizi wa kitu chochote mbele, ila kwa maisha yangu. Basi najiuliza nisiende mbali sana, nasema kwamba hata kwa kukataa kuolewa bado namtafuta Mungu. Hata kwa kukataa kuolewa au kutaka niishi peke yangu namtafuta Mungu. Na wewe ambaye pengine umeona maisha ya ndoa utaingia kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Basi hakuna haja ya kunichukia, hakuna haja ya kunishangaa. Na wewe tangaza cha kwamba na mimi nimechumbiwa, na mimi namtafuta Mungu. Mbona hakuna dhambi bwana, mtu wa Mungu? Basi mimi niko huru sana sana kutangaza na kusema kwamba hata kwa kukataa kuishi na mwanaume, ingawa wengine wamekuwa wakijiuliza unakataa kuolewa lakini unaishi na watu, kama kweli ni hivyo ukaishi peke yako. Vyovyote vile ambavyo unajua mtu ambaye hataki akuwazii mema hawezi kuona, yani hawezi kusupport hatua yote ambayo unafanya. Ila na mimi nasema sihitaji kushindana kwa maneno, ila kwa maisha nitakayokuwa nayo kila mmoja atapenda. Na kwa sasa nimeanza kuona kwa uchache watu ambao walikuwa wakishangaa na kupinga na kuniona ni kama ni ulimbukeni wa namna gani, lakini kwa uchache wameanza kuelewa. Wanasema hata wewe ameelewa yule, mimi natamani mwanangu angekuwa kama wewe. Basi inanipa ujasiri na nguvu ya kusema kwamba niendelee. Yamkini hata wewe usiyenielewa unaweza ukaja kunielewa siku moja. Najua wengi mnapenda maisha nilionayo kama haya niliyochagua mimi, wengi mnapenda. Kama ni mwanamke unasema ningemzaa mtoto kama huyu. Jamani, ameokoka kiwango gani? Anasema kama ni mtu anasema, kama ni mtu yeyote anasema ningekuwa na ndugu yangu kama huyu, ningekuwa na dadangu angekuwa hivi, asingekuwa na sifa ovyo ovyo kama zile au tabia ovyo ovyo kama zile. Kwa ambaye ni binti anasema ningekuwa kama yule dada. Kwa kijana anasema ningekuwa na mdogo wangu kama huyu, au basi ningeweza siku, ningeweza pengine ningekuja kuoa nikatokea tokea tu nikamuoa dada kama huyu, mambo nikajisikia vizuri. Basi navyoona hivyo wengi wanapokuwa wanatamani hatua nilionayo, ingaje kwa midomo wanaonyesha kama kuchukia, lakini kwa ndani wakiwa wanatamani sana. Basi naamini na wewe ambaye unielewi au ambaye unajifanya hutaki kunielewa kwa maneno, basi naamini kuna siku maneno yako yatanielewa, yataonyesha unapenda na unafurahishwa na hatua nilionayo, sio tu maneno, hata moyo wako, kutoka moyo wako wa ndani utakuwa unatamani, yaani utakuwa unatamani na kukuwa na kuomba dua hizo kwa wewe kwamba natamani, natamani, na sio tu kutamani na kuongea mdomoni, basi hata kunisogelea ili yamkini na wewe uweze kupiga hatua kama nilionayo. Kuna andiko moja kwenye Mathayo 7 mstari wa 7 inayosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu hapo hapo kabla sijaenda mbali, ombeni nanyi mtapewa. Huwezi kwenda kwa mtu kaomba kitu au hujapewa au huoni dalili yoyote ya kupewa alafu kaondoka. Lazima utatafuta namna yoyote, kama ni kwa kutia huruma, kama ni kwa kushuka, ili mtu aone kwamba unahitaji au una shida na kile kitu ambacho yuko nacho yeye. Kama ni kutafuta, mtu hawezi kukwambia kanitafutie chakula, kanitafutie kisu, alafu anajua kilipo. Maana anaposema katafute, pamoja na kwamba unaweza kuwa una idea kwamba kile kisu nitakipata kitakuwa sehemu fulani, lakini unakuwa huna kama utakuta pale. Kuna tofauti ya kwenda kutafuta na kwenda kuchukua. Utakisema kanichukulie kitu kile pale, unaenda unachukua, maana yake umeshakiona, pengine ameshakuonyesha kachukue kitu kile pale, unaenda unachukua unaleta. Kusema kanitafutie, maana yake hajui kama utakikuta, ila popote pale ambapo kitakuwa basi kamtafutie. Yaani katumia jitihada, katumia nguvu ya ziada ukahakikisha unakuja nacho, pamoja na kwamba pengine haujui kinapatikana wapi. Bisheni, mtu hawezi kwenda mahali akagonga tu hivi alafu ukatulia. Lazima uonyeshe namna ya kwamba na uhitaji watu wa ndani. Kong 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 kwa nguvu na kuhakikisha kwamba wakikufungulia ndio utatulia, kwa sababu una shida na wale watu walio ndani mle, una shida nao. Kwa hiyo kugonga tu mara moja, yani ni kule kugonga kwa kufululiza, yani kwa kutafuta kwamba jamani hao watu wa umu. Lakini pia kwa maana nyingine naweza nikasema au ni kwa ufahamu wangu mdogo na kuona kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtu mbishi, yani sio tu kule kubisha kwa kugonga, ni kule kubisha kutokubali kushindwa.
Kutokukubali matokeo ya kushindwa, kwamba kitu mbona kama kiko sawa, yeye unaendelea kutafuta kwamba mpaka lini mimi nishindwe, mpaka lini mimi nishindwe, mpaka lini mimi. Kwa ule ubishi ule, ile namna ya kung'ang'ana mpaka uweze kupata kitu fulani, naweza nikaiambatanisha na maana hiyo. Pia kuna andiko kwenye Matendo ya Mitume 17 na ule mstari wa 27. Nitasoma mstari mmoja tu, mwingine utaendelea mwenyewe. Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Wakamtafute Mungu kwa kupapasa papasa, kwa kutafuta huku na kule. Kwa hiyo mimi katika maamuzi haya ya kwamba nimetaka niishi peke yangu, nimetaka niwe sadaka ya Bwana, nimetaka kupitia mimi wanawake wengine waweze kujiona kwamba wanaweza kuishi bila wanaume. Ninamtafuta Mungu, yani kwamba yamkini Mungu kwa maamuzi haya ataona ninampenda Mungu. Nishukuruje, umeniponya kansa ya maziwa, umeniponya minyoo ilikuwa ikitoka njia ya haja ndogo, tumbo, maumivu ya tumbo la hivi yalikuwa yanakuwa makali, na siku chache kabla ya kuingia au siku chache baada ya kuingia kunakuwa na hali fulani kwenye mwili, tamaa ambayo unajikuta yani tamaa, usingizi unakuwa wa shida. Ni wakati ambao mindoto michafu inakuwa mingi, kama ndio yale mahisia machafu kuinuka na mishoti, unakuta ndo hali inakuwa mbaya zaidi. Sasa Mungu nishukuruje kwamba, yani niongeje nionyeshe kwamba nashukuru, nisemeje mbele zako? Basi Mungu ninakuomba, japo siwezi bila wewe, lakini basi ninakuomba hata kwa kutaka kwa mimi, yani naomba niwe sadaka ya wengine waone, kwa wakiniona mimi ninavyoishi, labda watajua kwamba Mungu anaweza kumsaidia mtu na kuondoa mawazo mabaya. Basi naomba kwa maamuzi haya, naomba yani, najua sikushawishi sana. Wapo wengi ambao waliwahi kujaribu kufanya hivyo wakashindwa, wakaishia njiani, wakatukulisha jina lako. Basi Mungu, mimi naomba unisaidie. Mimi naomba na kuomba, ninakuomba. Yani hiyo ni dua yangu, ni mimi najiulizaga muda mwingi, nasema Mungu, mbona umenipenda sana? Kwanza naona fahari kuishi na wewe, sijuti. Siku zinavyozidi kwenda mbele nazidi kuona vyema. Lakini pia naona yani surprise ya mbali ya ajabu sana. Ni ajabu ya jinsi gani mwimba tenzi anasema kuniona mimi, kuniokoa mimi, kunichagua mimi, Sifa mimi, mimi, mimi. Basi Mungu, naomba hata kwa uchache, kwa hatua hii ndogo, naomba ujue na uone kwamba nakuhitaji. Pamoja na kukuhitaji kwa ulivyonisaidia, basi nashukuru. Naomba nashukuru. Ninaomba, nilikuwa naomba msaada wako, naomba rehema zako, naomba nguvu zako, lakini bado hata kwa hatua hii ndogo niliyofikia, ninakushukuru sana. Nisiposhukuru nitakuwa ni mjinga tu, sioni ulionisaidia. Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Namshukuru Mungu sana, ninaona vyema kuishi hivi. Ninajiona mwenye bahati kubwa sana. Nasema Mungu umenipenda sana. Mbona umefanya agano kubwa sana kwenye mwili wangu? Mbona umenipenda kiwango hiki Mungu? Mbona mabinti ni wengi? Mbona? Mbona? Basi nasema Mungu nakushukuru sana, bila kuacha kukushukuru wewe Mungu kwa kunipatia kiongozi ambaye ameweza kunilea mpaka na mimi nikajiona naweza nikaishi hivi ninavyoishi. Kumbuka kwamba sio mimi niliweza au sio mimi ningeweza, ila ibada. Ibada zimeweza kunifanya Sifa nikawa hivi nilivyo. Kumbuka nimewahi kutangaza kwamba kijana atakayekuja kunioa mimi ana bahati kubwa kuliko, yani ana bahati kijana kuja kunioa mimi, sina bahati kuja kuoa, ila kijana kuja kunioa mimi ana bahati. Nilikuwa nikitangaza sana. Na basi wengi wakawa wanatamani na kutafiti huyu dada yukoje, anaishije, mpaka anasema atakayemuona bahati. Basi ikawa ni mlango wa wengi kuchunguza maisha yangu. Kwa hiyo ni mpaka sasa nikitangaza kwamba nimeahirisha sijui nini. Yaani najua kuolewa siwezi kukaa hata nikitaka miezi 3 tu kwa sababu ya uthamani wa maisha nilionayo. Hata miezi 3 ni mingi, mwezi mmoja tu unaweza kujitokeza watu wengi, na sio watu wa kutongoza tongoza, ni watu walio serious kwa ajili ya kuoa. Lakini mimi nataka niwe sadaka ya Bwana. Nilivyosema kijana kunioa atakuwa na bahati, sikukosea. Ilikuwa ni hivi hivyo ambavyo nilisema. Lakini sasa ni agano, nimewekwa agano kubwa sana kwenye mwili wangu. Namshukuru Mungu sana kwa kunipenda. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa wokovu ambao Unazidi kitu chochote kwenye maisha haya. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.